Kwa majina naitwa Madam Mwajuma, natokea Edukea Company. Leo tutajifunza mada yetu ya kwanza ambayo inatambulika kwa jina la matumizi ya sarufi. Hii ni mada ya kwanza, mada ya kidato cha tano. Kwa hiyo kwa mwanafunzi wa kidato cha tano anavyoingia kwa mara ya kwanza lazima ajifunze matumizi ya sarufi. Kabla hatujafahamu matumizi ya sarufi, lazima tufahamu maana ya sarufi au dhana ya sarufi. Sarufi imeelezwa na wataalamu mbalimbali ambao wamejikita zaidi kuangalia sarufi inahusika na nini katika lugha. Tukimrejea mtaalamu mmoja ambaye ni Mbunda Msokile mwaka 1992 amejaribu kufafanua dhana ya sarufi kwamba sarufi ni mfumo wa taratibu na kanuni zinazotawala matumizi sahihi ya matamshi, maumbo ya maneno, miundo ya tungo na maana ya miundo ya lugha. Kwa maana kwamba sarufi inajikita zaidi katika sheria ambazo zinamwongoza mzungumzaji wa lugha ili aweze kuzungumza lugha hiyo kwa usahihi. Hivyo basi, kutokana na wataalamu mbalimbali, lakini kwa sasa hivi tumemwangalia mtaalamu mmoja wapo, lakini takriban wataalamu wote wamezungumzia maana ya sarufi kwa namna tofauti. Hivyo kwa ujumla, sarufi ni kanuni, sheria na taratibu zinazotawala lugha katika viwango vyote vya uchambuzi wa lugha, yaani katika kiwango cha sarufi matamshi, kwa jina lingine fonolojia, na katika sarufi maumbo kwa jina lingine ni mofolojia, katika sarufi miundo pia kwa jina lingine ni sintaksia, na katika kiwango cha sarufi maana kwa jina lingine ni semantiki. Hivyo basi tutajaribu kuangalia kiwango kimoja kimoja katika viwango ambavyo tumevitaja. Kwa jina lingine tunaweza tukasema matawi au aina za sarufi. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia aina za sarufi. Katika sarufi ya Kiswahili tutajikita zaidi kuangalia matawi makuu manne ambayo matawi hayo ni kama sarufi matamshi, yaani umbo sauti, au tutajikita kuangalia fonolojia. Pia tuna sarufi maumbo, kwa jina lingine ni mofolojia. Tuna sarufi miundo, kwa jina lingine sintaksia. Pia tuna sarufi maana ambayo ni semantiki. Tukianza na aina ya kwanza au tawi la kwanza la sarufi ambayo ni sarufi matamshi. Tutaangalia sarufi matamshi inajikita zaidi kuangalia kitu gani katika lugha. Sarufi matamshi ni aina ya sarufi inayojishughulisha na uchambuzi wa sauti zilizo katika lugha. Inajikita zaidi kuangalia sauti zilizopo katika lugha husika. Katika kila lugha kuna sauti ambazo sauti hizo zinamfanya mzungumzaji aweze kuzitamka. Na sauti hizo tunaangalia namna gani mtamkaji au mzungumzaji anavyozitamkwa, sehemu ambayo anapaswa kuzitamka hizo sauti. Kwa hiyo tutaangalia mahali ambapo sauti zinatamkwa, tutaangalia namna ambavyo sauti zinatamkwa, lakini pia namna ya kuzipangilia hizo sauti kipindi unazitamka. Kwa mfano, huwezi kutamka neno baba ukachukua herufi au sauti ba ukachukua na sauti ta, huwezi kupata maana katika utamkaji huo. Hivyo tunaangalia namna gani sauti fulani ukiipangilia na sauti nyingine unaweza kupata kitamkwa ambacho kinaleta maana. Hivyo basi, katika lugha yetu ya Kiswahili tuna jumla ya sauti kuu mbili ambazo ni irabu pamoja na konsonanti. Tukiangalia katika irabu tunazungumzia zile irabu kuu tano ambazo ni A, E, I, O, U. Hizo ndo irabu katika lugha ya Kiswahili. Lakini pia tukizungumzia konsonanti tunazungumzia mfano wa sauti kama K, Ha, ga, da na zingine zinazoendelea. Hivyo kwa hapa tutaishi hapo kidogo. Kwa hiyo katika fonolojia tuna kipashio cha msingi ambacho hicho ndio kinatutofautishia sauti mbalimbali, na kipashio hicho kinajulikana kwa jina la fonimu. Fonimu ni kipashio kidogo kabisa cha kifonolojia kinachobadili maana ya neno. Katika lugha kuna sauti tofauti tofauti. Sauti hizo zinaweza kusikika sawa sawa, lakini kuna baadhi ya vipashio vidogo kabisa ambavyo vipashio hivyo vinaweza vikaleta utofauti wa neno fulani. Kwa mfano, tukiangalia maneno yetu hapa, kuna neno bata, tuna neno kata na tuna neno pata. Maneno haya yanasikika sawa sawa katika sauti za mwishoni na hata sauti za katikati, lakini mwanzoni mwa maneno yetu tuna vipashio vidogo kabisa ambavyo vipashio hivyo vimekuja kubadili maana ya neno kutoka neno la kwanza mpaka neno la tatu. Kwa mfano, ukiangalia neno bata, fonimu B ndio imekuja kutofautisha na neno la pili ambalo ni kata. Fonimu ya K imekuja kutofautisha na neno la tatu ambalo ni neno pata. Kwa hiyo hivi vipashio vidogo kabisa katika tawi la fonolojia ndivyo vinakuja kutofautisha maana ya maneno mbalimbali au sauti za maneno mbalimbali. Sasa tuliangalia irabu na tuliangalia konsonanti kama sauti zilizopo katika lugha ya Kiswahili. Lakini tukija kuangalia maana ya irabu, irabu ni zile sauti ambazo zinatamkwa bila kuwepo na kizuizi chochote katika mkondo wa hewa. Kwa mfano, unapotamka irabu a, ukitamka irabu a hakuna kizuizi chochote katika mkondo wa hewa. Hivyo tunaweza tukaangalia sifa za irabu. Sifa ya kwanza, hutolewa kwa mlindimo wa nyuzi sauti. Ukitamka a, kuna mlindimo fulani wa nyuzi sauti katika mkondo wa hewa. Lakini sifa ya pili, zinapotamkwa midomo ya vitamkwa hivi huvilingwa na kutandazwa. Ukitamka o, mdomo unatandazwa au unaviringwa. Na sifa ya tatu, utamkaji wa sauti hizi hutegemea mkao wa ulimi katika chemba ya kinywa. Kwa mfano, ukitamka herufi u, herufi u unapoitamka ulimi unapanda juu kwa kiasi fulani. Kwa hiyo hii inaweza ikaitwa irabu juu, lakini ulimi unatamkwa ukiwa kwa nyuma. Kwa hiyo tunaweza tukaita irabu nyuma, lakini inapotamkwa ulimi unakuwa juu. Kesi ya irabu tumemaliza. Pia tunaingia katika sauti ya pili ambayo ni konsonanti. Sasa kama irabu ni sauti ambazo zinatamkwa lakini hakuna kizuizi chochote katika mkondo wa hewa, konsonanti ni kinyume cha irabu, kwamba sauti zinapotamkwa kunakuwa na kizuizi katika mkondo wa hewa. Kwa mfano, unapotamka pa, katika mkondo wa hewa kunakuwa na kizuizi fulani ambacho kizuizi hiko kinakuwa ni cha kubana kwa kiasi na kuachia. Haibani moja kwa moja, isipokuwa inabana kwa kiasi alafu inaachia taratibu taratibu. Sasa katika konsonanti tuna aina mbili za konsonanti. Tuna konsonanti ghuna na konsonanti si ghuna, au konsonanti zisizokuwa za ghuna. Katika konsonanti ghuna hizi zinapotamkwa kunakuwa na mlindimo mkubwa sana katika nyuzi sauti. Kwa mfano, ukitamka pa, mlindimo wake ni mkubwa sana, tofauti na ukitamka konsonanti zingine. Pia katika konsonanti si ghuna hizi huwa na mlindimo mdogo sana wa nyuzi sauti pindi zinapotamkwa. Kwa mfano, ukitamka konsonanti ja, Ukitamka konsonanti ja, hakuna mlindimo mkubwa sana katika nyuzi sauti ukilinganisha na konsonanti zingine kama pa, kama ka na kadhalika. Hivyo basi katika lugha ya Kiswahili tuna konsonanti 23 na viyeyusho viwili. Tunapozungumzia viyeyusho tunazungumzia ma na na. Yaani hivi ni viyeyusho kwa sababu zinaweza zikasimama zenyewe kama silabi ambazo zinajitegemea, na ndio maana tukaziita viyeyusho. Kwa mfano, unaweza ukaunda sauti za maneno kama mtoto, ukaichukua m ikasimama kama silabi ambayo inajitegemea tofauti na konsonanti zingine, na ndio maana hizi tumeziita viyeyusho. Lakini pia unaweza ukachukua neno lingine mzee, mgonjwa na kadhalika. Lakini katika kiyeyusho na tunaweza tukaunda maneno tofauti tofauti na hiyo na ikasimama kama silabi ambayo inajitegemea. Kwa mfano, tuna maneno kama nje, nzi na kadhalika. Hivyo basi katika kipashio cha kwanza au katika aina ya kwanza ya fonolojia au sarufi matamshi, tunapata kitu kinachoitwa silabi. Baada ya kuunganisha unganisha sauti kadhaa, tunakuja kutengeneza kitu kinachoitwa silabi. Silabi ni kitu gani? Silabi ni vitamkwa au sehemu ya neno ambayo hutamkwa mara moja na kwa pamoja kama sehemu moja au kama fungu moja la sauti. Maana yake ili tuipate silabi lazima kutakuwa na muunganiko wa sauti mbalimbali ambazo sauti zenyewe tumeshazisoma huko juu, yani konsonanti na irabu, ili kuja kutengeneza kitu kinachoitwa silabi. Tutatamka kwa pamoja kama fungu moja la sauti. Mfano ba. Ba ni silabi ambayo silabi hii imeundwa na konsonanti moja na irabu moja. Lakini ma ina konsonanti moja, yani sauti moja ya konsonanti na sauti ya pili ya irabu. Lakini pia tuna neno ka au silabi ka ambayo imeundwa na konsonanti ka na irabu a. Hivyo katika muunganiko wa sauti hizo tunakuja kupata aina za silabi, kwa maana kwamba katika mpangilio wa sauti kuna sauti zingine zinaundwa na silabi fulani nazo zina jina lake, lakini kuna sauti zingine zinaundwa na sauti fulani ambazo zina jina lake. Kwa katika aina za silabi tuna aina kuu mbili za silabi. Silabi ya kwanza ni silabi funge na silabi ya pili inajulikana kama silabi huru. Silabi funge ni silabi ya aina gani? Silabi funge ni silabi ambayo inaishia na konsonanti mwishoni mwa silabi. Kwa mfano, kuna hili neno mak, hili neno zima maktaba. Katika neno maktaba tuna silabi tatu. Tuna silabi ya kwanza, tuna silabi ya pili na hii ni silabi ya tatu. Tukiangalia hili neno, hii silabi ya kwanza ambayo ni mak, yani tumeitamka kwa pamoja kama fungu moja. Tukaendelea tukisema ta ba. Kwa hiyo mak ni silabi inayojitegemea, lakini silabi hii ni silabi funge kwa sababu mwisho wa utamkaji wa hii silabi kuna konsonanti k. Lakini pia ukilichukua neno lingine sultani, neno sultani lina silabi tatu, ambapo hii sul silabi ya kwanza, ta silabi ya pili na ni ni silabi ya tatu. Kwa hiyo katika silabi yetu ya kwanza ambayo ni sul imeishia na konsonanti la mwishoni. Kwa hiyo hiyo ni silabi funge kwa sababu imeishia na konsonanti mwishoni. Ya pili au Aina ya pili ya silabi ni silabi huru. Silabi huru ni zile silabi ambazo mwishoni zinaishia na irabu. Kwa mfano, ukichukua hii silabi bu, hii tunaita kama silabi huru kwa sababu mwishoni imeishia na irabu u. Lakini pia ukichukua silabi zingine kama da, hii tunaita silabi huru kwa sababu imeishia na irabu. Hivyo basi katika silabi zipo zinazotamkwa kwa kuishiria na konsonanti na zile ambazo zinaishia na irabu. Huo ndio muunganiko wa sauti mbalimbali katika lugha. Tulikuwa tumeangalia aina ya kwanza au tawi la kwanza la sarufi ambayo ni fonolojia au sarufi matamshi. Tunaendelea katika tawi la pili au aina ya pili ambayo ni sarufi maumbo. Tawi la kwanza lilikuwa linachunguza namna gani sauti za lugha zinavyotamkwa, mahali ambapo zinatamkwa, lakini namna gani zinaweza kuunganishwa pamoja na kutamkwa. Sasa katika sarufi maumbo tunaangalia zaidi namna gani aina mbalimbali za maneno jinsi yanavyoumbwa. Maana kusema tawi hili hujishughulisha na namna maneno ya aina mbalimbali yanavyoundwa katika lugha kwa kutumia mofimu mbalimbali. Katika lugha yoyote maneno huwa yanaundwa au yanaumbwa katika mpangilio unaokubalika na jamii husika. Kwa maana kwamba huwezi kuumba neno baba ukachukua irabu a ukaweka nyuma ya ba. Maana yake hapo tunasema huo sio mpangilio mzuri katika uumbaji au uundwaji wa neno hilo. Hivyo basi tunapozungumzia uundwaji huo kwa kutumia mofimu mbalimbali, tuje tuangalie mofimu ni nini. Mofimu ni vipengele au vipande vidogo vya maneno vijengavyo neno. Katika kuliunda neno kunakuwa na vipande vidogo vidogo, maana neno haliwezi kuwa neno isipokuwa kuna baadhi ya vipande vidogo vidogo ndio vinakuja kuunda neno hilo. Kwa mfano, huwezi kuunda neno baba, lazima utachukua vipande vidogo vidogo utaunda neno hilo. Kwa hiyo mofimu ni hivyo vipande, lakini vipande hivyo vinakuja kuleta dhana mbalimbali. Dhana hizo kwa mfano tunaweza tukasema kunakuwa na dhana za nafsi, dhana za njeo, dhana za hali mbalimbali. Maana yake ukilichukua neno labda tuseme anakula. Katika neno anakula tumeunda vipande vidogo vidogo vya mofimu. Kwa mfano neno a, kipande a ambacho hiki tunaweza tukasema kinaonyesha nafsi ya tatu umoja. Lakini pia ukichukua kipengele na, tunaweza tukasema hii inaonyesha wakati uliopo. Tukichukua ku, tunaweza tukasema hiki ni kipande ambacho kinakuja kusaidia katika ujenzi wa mzizi wa neno ambao ni l au la, na ile mofimu ya mwisho ambayo ni a tunasema inakuja kuonyesha kiishirizo cha tendo ambalo tumelielezea au kiishirizo cha neno ambalo tumelitaja ambalo ni anakula. Kwa hiyo katika vipande hivyo ni vipande vidogo, lakini vinaonyesha dhana mbalimbali au vinakuja kujenga maana mbalimbali kama hizo ambazo tumezitaja. Sasa katika uumbwaji wa maneno au uundaji wa maneno tunazungumzia katika lugha tofauti. Uundaji wa maneno unatofautiana kutoka lugha moja hadi lugha nyingine, na ndio maana tukasema sarufi inajikita zaidi na lugha fulani ili wazao wa lugha hiyo waweze kuelewana kulingana na mpangilio wao ambao wamekubaliana. Kwa mfano, katika uundaji wa maneno ya Kiingereza na uundaji wa maneno ya Kiswahili, hasa tukiangalia katika maumbo ya umoja na maumbo ya wingi. Katika lugha ya Kiingereza maumbo ya wingi yanawekwa mwishoni mwa neno lililoundwa, lakini katika maneno ya Kiswahili umbo la wingi huwa linakaa mwanzoni katika neno hilo namna linavyoundwa. Kwa mfano, katika neno la kwanza boy, Wingi boys, manake hii mofimu s ndio imekuja kuonyesha wingi wa boy. Lakini ukienda kwa Kiswahili mvulana, tuna m au ma ambayo imekuja kuonyesha umoja wa neno hilo. Lakini ukija katika neno la wingi tuna wavulana, ambapo sasa kiambishi cha wingi kipo mwanzoni mwa neno. Kwa hiyo utofauti huu ndio unatuonyesha kwamba kumbe sarufi katika tawi la sarufi maumbo inatofautiana kutoka lugha moja hadi lugha nyingine. Vivyo hivyo katika maneno mengine tuna idea, ideas, wazo, mawazo. Girl, girls, msichana, wasichana. Kwa hiyo sarufi inajikita kuangalia neno linaundwaje, lakini pia hilo neno limeundwa ni aina gani ya neno. Kwa mfano, unaweza ukasema neno mtoto limeundwaje? Aidha limeundwa kwa mofimu tofauti tofauti, lakini je, ni aina gani ya neno? Tunaweza tukasema nomino. Lakini ukienda katika lugha nyingine inakuwa ni tofauti kidogo. Kwa katika sarufi maumbo inajikita zaidi kuangalia namna gani maneno ya lugha yanaundwa, na ili mzungumzaji au msemaji aweze kuzingatia uundaji wa neno hiyo. Lakini pia tukija katika aina ya tatu ya sarufi au tawi la tatu la sarufi, tuna sarufi miundo. Katika sarufi miundo, hili ni tawi la sarufi ambalo linashughulikia na kuchunguza mpangilio wa maneno katika sentensi na uhusiano wa maneno hayo. Tunapozungumzia mpangilio wa maneno katika sentensi na uhusiano wa maneno hayo, tunamaanisha kwamba katika sentensi zozote katika lugha ya Kiswahili zinapangiliwa kulingana na uhusiano wa neno moja na neno jingine. Maana yake ni kwamba huwezi ukachukua neno labda tuseme nomino ukaja ukaweka na kielezi katika nyakati zinazofanana au katika sehemu inayofanana. Hatuwezi tukafanya hivyo kwa sababu nomino na kielezi havihusiani katika utoaji wa taarifa zake. Na ndio maana tawi hili linajikita zaidi kuangalia namna gani mzungumzaji au mwandishi au msemaji amezipangaje sentensi zake, maneno aliyoyatumia ameyatumiaje na yanahusiana vipi katika uelewekaji wa hiyo sentensi yake. Kwa mfano, katika hizo sentensi zetu mbili ambazo tunazo hapa, sentensi ya kwanza inasema Juma anakula vizuri. Sentensi hii inaonekana ipo katika mpangilio mzuri na mpangilio ambao unaeleweka, lakini pia hata maneno yake yanahusiana katika utoaji wa taarifa. Tuna maana kwamba tumeanza na mtenda, tumekuja na kitendo, pia tumekuja kuelezea hicho namna kitendo kilivyotendeka. Kwa mfano tusema Juma anakula vizuri. Juma ndiye mtenda ambaye anatenda tendo la kula, lakini namna gani Juma anakula? Anakula vizuri. Kwa hiyo maneno yamepangiliwa katika mpangilio sahihi, lakini pia yanahusiana katika utoaji wa taarifa zake. Lakini tukija katika sentensi ya pili ambayo ni anakula Juma vizuri. Sentensi hii imechanganywa changanywa mpangilio wake. Imeanza kitendo, imekuja mtenda, lakini pia imekuja namna ambavyo tendo linatendeka. Ukiisoma huwezi ukaelewa kwa sababu inachanganya. Kwa katika sheria na taratibu za sarufi ya lugha ya Kiswahili, sentensi hii haiwezi kukubalika kwa wazawa au wazungumzaji wa lugha hiyo, kwa sababu maneno yake namna yalivyopangiliwa, yani muundo wake ni tofauti na namna itakavyoeleweka kwa wasikilizaji. Kwa hiyo sasa, katika sentensi yoyote ya Kiswahili lazima uanze na kiima afu malizie na kiarifu. Kwa maana kwamba kwa wanasarufi wa kimapokeo walitumia neno kiima kama mtenda wa jambo na wakatumia neno kiarifu kama taarifa au tendo lililotendeka.
Kwa maana tukiangalia katika sentensi zetu hizi, kilima tunaweza tukasema hapa kwenye neno Juma, lakini pia kiarifu tukasema ni hapa katika kitenzi pamoja na namna kitenzi hicho kilivyotendeka. Lakini pia kwa wanasarufi mapokeo au wanasarufi wa sasa wanazungumzia kikundi nomino au kikundi kitenzi, wakimaanisha upande wa mtenda na pia upande wa kiarifu, yani upande wa kitendo kilichotendeka. Kwa hiyo katika sarufi miundo tunajikita zaidi kuangalia sentensi zetu za lugha ya Kiswahili zinapangiliwaje na maneno ambayo yametumika yanahusiana vipi. Yaani huwezi kuchanganya maneno katika sentensi ambayo imeelezewa. Hivyo basi kuna zoezi letu fupi hapa kutokana na mada ambayo tumejifunza leo. Tunaweza tukayajibu maswali yetu kutokana na uelewa ambao tumeuelewa katika mada yetu. Swali la kwanza linasema toa maana ya maneno yafuatayo. Neno la kwanza ni sarufi, nafikiri tulijifunza. Pia kuna neno silabi na neno letu la tatu ni sarufi matamshi. Lakini pia swali letu la tatu, swali letu la pili nasema toa mifano mitatu ya silabi funge. Nafikiri tulijifunza pale mwanzoni. Lakini swali la tatu nasema onesha tofauti iliyopo kati ya irabu na konsonanti. Unaweza kuweka na mifano pia ukajibia. Lakini pia swali la nne nasema kipi kipashio cha msingi cha fonolojia au sarufi matamshi? Asante.